Kwanza niseme tu maandalizi yanaenda vizuri. Tunaenda katika game muhimu, ukizingatia kwamba tunahitaji alama tatu katika mechi hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona maandalizi yanaenda vizuri na ili tuhakikishe kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri ambayo sisi tunahitaji. Kila mchezaji ana morali na kila mchezaji naona anahitaji kucheza hiyo mechi kwa sababu ni mechi muhimu sana, na kwa hiyo kila mchezaji anahitaji kuwa katika historia ya mafanikio haya ya kuipeleka timu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo maandalizi kama sisi kama wachezaji yanaenda vizuri na kila mmoja unaona kabisa yuko tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka saa hizi tuko salama kabisa na tunaendelea kujiandaa vizuri. Tahadhari yetu sisi kwamba mechi ya hiyo ya Jumamosi sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu kila timu zinajiandaa. Na sisi malengo yetu ni kuweza kuingia katika robo finali. Kwa hiyo maandalizi yetu tunafanya hapa kwa kujituma zaidi ili tuweze kupambana katika hiyo mechi ya Jumamosi tuweze kupata matokeo. Na kikubwa ni pointi tatu. Kwa sisi katika kujiandaa, cha kwanza tunajiandaa kichwani, kiakili zaidi, alafu pili tunajiandaa kimwili zaidi. Tunahakikisha kwamba hatuna kitu chochote tunachofikiria zaidi ya kufikiria hiyo mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo vitu vingine yote tunaviweka pembeni, ila tuna focus katika mazoezi yetu mpaka siku ya Jumamosi, ambayo siku ya hilo tukio. Kwa hiyo sisi tuna maandalizi yetu, tunajiandaa kwa 100%. Tunajiandaa katika 100% ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia washabiki wetu pia wana imani na sisi. Hata sisi pia tuna imani na wao, lakini kikubwa tunawaomba tu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi, waje kupata burudani, na pia wanakuja kwa furaha, wataondoka kwa furaha na imani hiyo. Kikubwa ambao wachezaji tupo nao ambao wameweza kutukuta sisi hapa na tumewapokea vizuri, tunawapa ushirikiano na wao wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri, na kikubwa tunaongea kwa sababu wote sisi hapa ni wachezaji ambao kuna level fulani tumefikia. Na wengi waliokuja hapa wamecheza mashindano makubwa, kuna wachezaji wengine wamecheza Ulaya hapa, kwa hiyo wanakuja wanajua umuhimu wa mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa tunapeana hamasa kwamba jamani, kwenye mechi tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, tupunguze kufanya vitu fulani, tupunguze makosa ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tukifanya makosa mengi ndio yanaweza kutugharimu, lakini tukipunguza makosa tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kila siku tunaambiana kama sisi wachezaji tunaambiana na tunasikilizana. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunapambana ili tuhakikishe Jumamosi tunapata furaha wote sisi wachezaji.